Mstari 28, nani anaweza sema bila kufungua na kusoma? Ameshika hapa na iko hapa. Mwanzo 1:28. Hivyo ndivyo tunafanya wanafunzi. Wanafunzi wanatembea na Biblia katika mioyo yao, sio katika kitabu. Maana kitabu kinaweza potea, lakini kilichoandikwa ndani ya moyo wako unakufa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni salamu kutoka Kenya. Pokeeni salamu kutoka kwa nyumba yangu. Pokeeni salamu kutoka kwa kundi la kiutume lililo Kenya. Pokeeni salamu kutoka kwa huduma yetu Pioneer Apostolic Ministries. Bwana wabariki sana. Nimefurahi kufika hapa. Nilipotoka hapa mwaka wa 2019 tulikuwa na mpango ya kwamba nitarudi mwaka uliopita 2020. Alafu mkora mwingine anayeitwa Corona akatokelezea. Alipotokelezea, kama vile mnavyojua, mataifa yakafunga mipaka, tulifungiwa kwa nyumba kama kuku. Mwezi mmoja hakuna kutoka nje ya mlango, na polisi wanatembea kila mahali, kwa sababu janga hili la corona lilipotokea watu hawakujua wafanye nini nalo, na ikasababisha madhara makubwa sana na kupotea kwa kazi kwa wengi. Watu wengi waliumia sana, lakini nataka kushukuru Mungu ya kwamba Mungu amewahifadhi na hatujapoteza hata mmoja kwa ajili ya janga la corona. Muko wazima, niko mzima, familia yangu tuko wazima. Nakumbuka kipindi cha majuma tatu yaliyopita nilipigiwa simu kutoka shuleni ya kwamba binti yangu ni mgonjwa sana, hawezi pumua, anaumwa na kichwa, ana joto mwilini, na hizo zote ukiangalia ni dalili za nini? Za corona. Kwa hivyo tukipigiwa simu tukaambiwa mara moja tuende tukamchukue tukampeleka hospitali. Sasa nikatuma mama yake akaenda kumchukua. Wakampeleka hospitalini wakampima, hakuwa na corona. Ilikuwa tu baridi mingi kwa sababu ya shule yao iko mahali kuna baridi sana. Na baada ya siku tatu akapata nafuu akarudi shuleni. Janga la corona limesumbua mataifa sana hadi leo. Jana usiku nilikuwa ninaongea na mtume mmoja rafiki yangu aliye Botswana, kwa sababu ananitazama kama baba na kuna ushauri fulani alikuwa anahitaji, na akaniambia sisi hatuwezi toka vile mnavyotoka na kusafiri. Hata hivi serikali inafikiria tena kufunga makanisa yote kwa sababu maambukizi yameongezeka. Sasa Botswana iko katika hali mbaya zaidi kuliko hata hapa Malawi. Na Kenya tunataka kushukuru Mungu kwa neema, na kwa sababu idadi ya wanaoambukizwa imerudi chini sana. Kila siku watu wanapimwa zaidi ya 3,000, 5,000 wanapimwa corona kila siku, kwa sababu serikali iko na mpango wa kupima kila mtu, na zaidi ya watu 3,000, kati ya 3,000 na 5,000 wanapimwa kila siku. Na katika idadi ya watu 3,000 hadi 5,000 unakuta ni watu 100 au 120 ndio wapatikana wakiwa na virusi vya corona. Inamaanisha kwamba kulingana na ile kiwango kimewekwa na WHO tumeweza kuidhibiti, imerudi chini, na kwa hivyo tunashukuru Mungu makanisa yamepata kufunguliwa sasa, lakini kuvaa barakoa, kunawa mikono, tuko na maji hapo nje, na kutumia hand sanitizer na kukaa umbali wa mita 1, hizo serikali imekaza na tunajaribu kuzifuata kule ili maambukizi yasiongezeke. Kuokoka haikuondoa akili yako. Kuokoka ilikupatia nia mpya. Biblia inasemaje katika Rumi 12 mstari wa 2? Hii ni mstari takana mshike kwa mioyo yenu na mnatamka tu kama maji. Rumi 12 mstari wa 2. Mtu afungue na asome. Rumi 12 mstari wa 2.
12 mstari wa 2, Rumi tunasoma kwa jina la Yesu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amen. Msifuatishe namna na mitindo na taratibu na mbinu za dunia hii. Na tunaposema dunia hii tunamaanisha utawala Usio wa Mungu katika dunia. Utawala unaopatikana usio wa Mungu, ulio wa kishetani. Tusifuate mbinu hizo, tusifuatishe njia na namna na mtindo wa dunia hii, bali tugeuzwe kwa njia gani? Kwa kufanywa upya kwa nia zetu. Huwezi kugeuzwa na kufanywa upya nia yako isipofanywa upya. Huwezi kubadilika katika maisha yako nia yako isipofanywa upya. Unageuzwa katika maisha wakati nia yako inapofanywa upya. Watu wengi wanafikiri ya kwamba kwa sababu sasa amekwisha mpokea Yesu Kristo, amemalizika, hakuna kitu tena cha kufanya. Ni kweli ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Yeyote akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na hiyo inamaanisha uhusiano wako na Mungu ulioharibika kwa sababu ya dhambi. Inamaanisha roho yako iliyokufa, iliyoasi Mungu kwa sababu ya dhambi ya Adamu na mkewe. Ulizaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho kupitia imani kwa Yesu Kristo. Maana kwa neema tumeokoka kwa njia ya imani. Efeso 2 mstari wa 8. Tumeokoka kwa neema kwa njia ya imani, bali sio kwa matendo yetu au kazi yetu, ni kwa uwezo wa Mungu na mapenzi yake. Na hiyo ilifanya roho zetu zikawa mpya, zikaishi tena na zikawa na uhusiano na Mungu. Lakini nia yako haikuguzwa. Nia yako haikuguzwa, mwili wako haukuguzwa. Ndio maana kama ulikuwa mweusi kabla ya kuokoka, baada ya kuokoka bado wewe ni mweusi tu. Kama ulikuwa Mwafrika mwenye nywele fupi kabla ya kuokoka, baada ya kuokoka bado wewe ni Mwafrika na nywele zako bado ni fupi tu. Kama ulikuwa na kipara kabla ya kuokoka, baada ya kuokoka bado uko nayo tu, haikubadilisha hii. Kama ulikuwa Mkongomani kabla ya kuokoka, bado huko ndio citizenship yako iko. Lakini baada ya kuokoka kuna kazi iliyofanyika ikakamilika ndani yetu. Roho zetu zilihuishwa, tukapewa uzima. Roho zetu zikapata kuishi tena na kuwa na uhusiano na Mungu. Lakini nia yako haikuguzwa, mwili wako haukuguzwa. Sasa nia yako ina kazi ya kufanyiwa, na hiyo kazi inaitwa nia yako ifanywe upya. Kuna Wakristo, na wacha niseme hii mapema mapema, kuna Wakristo ambao wanaamini ya kwamba hata baada ya kuokoka bado unaweza laaniwa na watu wa ukoo. Kuna Wakristo wanaamini ya kwamba hata baada ya kumpokea Kristo kuna vitu ambavyo babu yako alifanya na babu wa babu wa mama wa mjomba wa babu yako alifanya, vitu ambavyo usiporudi kule na ukatafute na uvunje, huwezi tembea katika baraka. Kuna watu wanaamini ya kwamba licha ya kumpokea Yesu na kuzaliwa mara ya pili na kuwa kiumbe kipya katika Kristo, kuna vitu huku ambavyo baba yako alifanya ambavyo vinakufuata. Sio mimi na sio maandiko. Sasa utaamua kama utakaa na sisi ama hutakaa na sisi. Sio hapa, maana haipatikani kwa maandiko. Sikiza, ikiwa umeokoka huwezi kulaaniwa. Ikiwa umeokoka huwezi kurogwa. Nitakupa mstari. Ikiwa umeokoka, vitu ambavyo baba yako alifanya na mama na babu na nyanya ya mjomba wa babu wa shangazi, wa mjomba, wa babu, vitu walivyofanya havina uwezo juu yako. Unajua kwa nini usemi amina? Sio kwamba hujaokoka, ni kwa sababu nia yako haijafanywa upya. Bado kuna ile nia ya kibembe ya nyumbani, ile ya kutoka Baraka, ile ya kutoka Uvira, ile ya kutoka ile vitu vimejaa hapa, lakini uko nasi ndani ya Kristo. Na ndio maana nimetumwa hapa na Kristo ili nikusaidie. Ukiwa tayari kusaidiwa utasaidiwa. Kama uko tayari kusaidiwa utakuwa mbishi. Na mimi sina nafasi na wabishi, maana siwezi bishana na neno la Mungu. Unaliamini ama unalikataa, ni hivyo tu. Kakangu, hebu soma tena huo mstari uliosoma, Rumi 12 mstari wa 2. Na anapofanya hivyo, naomba bagi yangu nitoe vitabu vyangu.
Wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mpate kugeuzwa kwa kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu iliyo mema, yanayokubalika na yenye kupendeza. Amina. Ninaomba tusome. Nataka nieleze hapo mapema mapema kabla tujaendelea. Kwanza tusome Wakorintho wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Na ninataka kuzungumzia juu ya somo mtu akiwa ndani ya Kristo. Hilo ndilo somo.
Wakorintho wa pili 5:15.
Mtu akiwa ndani ya Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Mtu akiwa ndani mwa Kristo. Nani anasoma? Haya kaka, endelea.
Tunasoma Wakorintho wa pili 5:15 hadi 17 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Hebu rudia tena ndugu yangu. Na wenzangu, tunaposoma maandiko, usisome maandiko ukitarajia kulitafsiri sawasawa na vile mhubiri alivyokuambia. Soma maandiko ukifunga masikio kwa yale. Soma maandiko ukiwa umefungua masikio uyasikie yale maandiko yanavyosema. Kwa sababu mara nyingi watu wamesoma alafu wakatafsiri ndio wakahubiri. Unanielewa? Walisoma wakatafsiri ndio wakafundisha. Sasa wewe hutembei na neno, wewe unatembea na tafsiri ya mhubiri juu ya neno. Umekuwa mtu wa kuamini tafsiri ya mhubiri kuliko kuwa mtu wa kuamini maana ya neno ulilosoma. Na hapo ndipo tumekuwa na madhehebu chungu nzima. Maana kila mtu ana tafsiri lake. Ukija kwa dhehebu letu tuna tafsiri hivi. Ukienda kwa dhehebu lao wana tafsiri hivi. Ukienda kwa dhehebu lao sasa wewe muumini mpya unaamua ni tafsiri gani inayokupendeza. Huko ndio unakuwa mshirika. Ukifurahishwa na vile ninavyotafsiri unakuwa mshirika wetu. Usipofurahishwa unaenda kwao, unasikiza vile wanavyotafsiri. Ukifurahishwa unakuwa pale. Na ndio maana tukawa na watu wa kuhama hama, kuhama hama. Leo hii ni washirika wa dhehebu hili, wiki ijayo ni washirika, kwa sababu wanatafuta mahali tafsiri inawafurahisha. Kuna mahali wanaenda wanaambiwa hapa kunywa pombe sio mbaya, kulewa ndio mbaya. Maana maandiko yasema msinywe, maandiko yanasema msilewe. Na kwa sababu napenda pombe, mimi kuanzia leo nimeamua kuwa mshirika wa kanisa hili. Mmenipokea? Tumekupokea, asante. Uko pale. Sikiza. Ukiwa sehemu ya kundi la kiutume, Unakata nje tafsiri za watu, unaanza kusikiza maana ya maandiko. Kwa nini? Maana yeye ni Mungu. Nani aulizaye Mungu mbona unafanya hivi? Hamna. Kiumbe hawezi kumuuliza Muumba mbona umeniumba hivi. Aliamua kuwaita mitume, na alipokuwa anapaa akawaambia katika Mathayo 28 mstari wa 19, akawaambia, enendeni basi mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina, na hilo jina ni la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni jina moja, na hilo jina ni la Baba na ni la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mkiwafundisha, katika mstari wa 20, Mathayo 28, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Sio yote mliyosoma kwenye chuo cha Biblia, sio yote mliyotafsiriwa na watu waliokuwa viongozi wenu katika madhehebu, sio yote mliopata mkiwa kwa maombi kwenye kesha mlimani, mkiwafundisha kuyashika yote mimi niliwaagiza. Kwa maneno mengine, mitume hawakutumwa kwenda kutafuta ujumbe, mitume walitumwa na ujumbe. Mitume hawakupokea mafundisho yao kutoka kwa maombi. Kuna watu ambao wanajaribu kututisha sana, kwa sababu nilikuwa mlimani na nimekuwa na Bwana na nimeomba na Roho ameniambia. Sikiza, sote tushasoma Mathayo sura ya 4 na sote tumesoma Luka sura ya 4, na tunaona Yesu akiongozwa na nani? Roho Mtakatifu kuelekea wapi? Jangwani. Kuna wengine hapa wakiwa jangwani wanakemea pepo. Yesu aliongozwa na Roho kwenda wapi? Usiangalie mahali umefika, angalia aliyekuongoza. Ikiwa aliyekuongoza ni Roho wa Mungu, haijalishi umejikuta wapi. Mara yetu ya kwanza ya kukutana na wapendwa kutoka Kongo kwenye kambi ya wakimbizi ilikuwa Tanzania, nafikiri ni mwaka wa 2006 na 7 hapo, si ndio? Nikatumwa kuenda kuwaona kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, Tanzania. Maana walikuta karatasi fulani iliyokuwa na email address ya babangu wa kiroho Mtume Paul Galika. Wakamwandikia akiwa Australia. Baba akamwambia, mimi sina mpango sasa hivi wa kuja kwenye kambi ya wakimbizi Tanzania, lakini ninaye mwana aliye Kenya, nitamtuma kwenu, atawafundisha vile mnavyofundisha. So nikatumwa, nikakutana na wenzenu wa Kongomani. Huyu nilimkuta huku, huyu nilimkuta huku. Hawa kule ulikuwa shawa, ulikuwa kijana mdogo, hata hajui hiyo maneno. Baada ya safari yangu ya kwanza na ya pili, wandugu waliosimamia kundi lile wanaitwa Samuel Asani na Isaac Abongela. Leo hii wote wako Marekani. Walimwandikia babangu kule Afrika wakamwambia, tunashukuru Mungu sisi ni wakimbizi. Tunashukuru Mungu sisi ni wakimbizi, manake kama tungelikuwa wakimbizi hatungelisikia ukweli huu ambao umetufikia tukiwa kwenye kambi ya wakimbizi. Tunashukuru Mungu. Ninamaanisha nini? Ukifika mahali usiangalie mahali umefika, angalia ni nani aliyekuongoza. Maana Mungu anaweza kuelekeza mahali pa hatari.
Watu ambao wakijikuta kwa hatari kila mara wanaomba Mungu atoke. Hebu nisikize vizuri sana, pengine hujawahi sikia hii. Yesu aliongozwa na Roho hadi wapi? Jangwani. Hakuna duka, hakuna mkate, hakuna kitanda, hakuna godoro. Jangwani hakuna maji, jangwani hakuna maembe, jangwani hakuna nini ile mnapenda kule Kongo, ile hiyo hakuna huko. Na Yesu baada ya kuomba siku 40 usiku na mchana bila kula, hakusikia sauti ya Mungu, alisikia sauti ya shetani. Mwana wa Mungu ameomba na kufunga siku 40, anarudi kwa watu anawaambia, wapendwa, nimetoka kwa maombi ya kufunga siku 40 na nimesikia shetani. Ingelikuwa wewe ungesema, hata kama ungesikia ungesema umesikia tu nani? Mungu. Ungesema ni shetani. Ungesema tu wapendwa, nilipokuwa ninaomba nilisikia Mungu, na Mungu aliniambia ikiwa wewe mwana wa Mungu geuza mawe yawe nini? Wewe utakuwa na ujasiri wa kurudi kutoka kwa maombi ya siku 40. Waambia watu wapendwa, nimekuwa mbele za Mungu siku 40, sikusikia Mungu, nimesikia tu shetani mara tatu. Yesu alifanya hivi, maana hakusikia Mungu. Wewe ulisikia Mungu akiongea na yeye akiwa jangwani? Tunaambiwa alisikia sauti ya nani? Mara ngapi? Kwanza anaongozwa mpaka jangwani. Pili, hakuna sauti ya Mungu huko, sauti ya shetani. Na mtu ametoka kuomba na kufunga. Sikiza wapendwa, mafundisho ya mitume hayatoki mlimani kwa kuomba. Mafundisho ya mitume hayatoki kwa chuo cha Biblia. Mafundisho ya mitume yanatoka kwa yale Kristo aliwaagiza. Maana mtume ni aliyetumwa kwa niaba ya mwingine, na anatumwa na ujumbe wa yule anayemtuma. Haendi kutafuta ujumbe, anatumwa manake amekwisha pewa ujumbe. Yesu akamwambia katika Mathayo 28 mstari wa 20, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Kwa hivyo wanakuja wakisema aliyetutuma kwako ni Yesu Kristo, na ametutuma na ujumbe tukwambie hivi na hivi na hivi. Ndio maana kila mmoja hapa lazima ajitolee kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume kila wiki yote. Ikiwa utakuwa mwanafunzi katika darasa letu, lazima kitabu cha Matendo ya Mitume unasoma kitabu hicho chote kila wiki. Kwa sababu gani? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume wameweka kwa matendo yale waliagizwa. Ikiwa tutakuwa watu wa kundi la kiutume halisi, ikiwa tutakuwa huduma ya kiutume halisi, lazima tutende yote Kristo alituagiza, sio yale nabii alisema. Niko na shida na manabii? Hapana, lakini manabii sio vyanzo vya mafundisho kanisani. Kuna mstari huyu ndugu amesoma, Korintho wa pili sura ya 5 mstari wa 15, inazungumzia Kristo ya kwamba alipokufa alikufa kwa niaba ya wote. Wewe unayejaribu kurudi kwa baba zako na kwa babu zako na kujaribu kutafuta yale maneno ambayo yalisemwa dhidi yako na shangazi, eti hayo maneno ndio yamefanya huwezi kuolewa, eti maneno yaliyosemwa na babu alipokutuma maji na ukakosa kuleta maji, hayo maneno ndio yamefanya usiweze kupata mtoto. Lakini Ongea na wewe leo hii uko ndani ya Kristo. Wangapi wanaamini ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yao? Sasa mbona unataka kujikufia? Maana alipokufa, alikufa kwa ajili na kwa niaba ya wote, ili wote waishio waishi kwa ajili ya yule aliyekufa kwa ajili yao. Mstari wa 16. Endelea.
16 inasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Sikiza, yeye si mwana wa Maria. Hiyo ni kumjua kwa njia ya Wakatoliki wanapoomba wanasema Mariamu mama ya Mungu. Mariamu sio mama wa Mungu. Mariamu sio mama wa Mungu. Mariamu alizaa mwili ambao Mungu alikuwa anahitaji. Mungu hazaliwi. Mungu ndiye muumba wa wanaozaa. Utazaaje aliyekuumba? Alikuwepo kabla ya kukuumba, huwezi mzaa, lakini anaweza kukutumia kwa manufaa yake. Ingawa tulimtambua katika mwili, hatumtambui tena katika mwili. Na sisi pia, ingawa tulijitambua katika mwili, mimi ni Ackeck, mwana wa Oduor, mwana wa Omolo, mwana wa Obiero, mwana wa... Unaona hiyo kizazi? Hiyo ni katika mwili.
Sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili.
Tangu sasa sikujui wewe kwa jinsi ya mwili. Na sitaki kujua babu yako alikuwa anavaa nguo ama alikuwa anatembea na moto kwa matako kila usiku. Sitaki kujua. Sitaki kujua alikuwa mchawi wa kutoka wapi na mdogo kutoka wapi. Sitaki kujua. Hainisaidii, haikusaidii. Tangu sasa. Na nitakwambia hiyo tangu sasa ni tangu lini. Hiyo tangu sasa ni muhimu sana. Maana hapo ni mstari umechorwa. Unaweza kuwa upande huu au uwe upande huu. Hiyo tangu sasa inasema uko upande huu ama uko upande huu. Mstari umechorwa pale. Na kuna wale ambao licha ya kwamba mstari umekwisha chorwa, bado wanavuka huu mstari, wanarudi upande ule wa kimwili, wakitafuta mambo yaliyo huko walikotoka, na tayari wamekwisha vuka, wako ng'ambo nyingine. Haya, sasa soma mstari wa 17 ambao kila mmoja anajua.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Tangu sasa inaanzia hapo. Tangu uwe ndani ya Kristo. Tangu sasa mtu akiwa ndani mwa Kristo amefanyika nini? Amefanyika nini? Amejifanya au amefanyika?
Amefanyika.
Sio kazi yako bwana. Wewe ungejiweza, ulisaidiwa. Wewe ulibebwa, ukatolewa, ukahamishwa, ukaletwa. Hungejiweza. Rudia tena mstari wa 27 na umalize sasa.
Wa 17.
17, samahani.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tangu sasa inaanzia wakati ulipompokea Kristo. Wangapi hapo wamekwisha weka imani yao kwa Kristo kama Bwana na Mwokozi? Weka mkono chini. Wangapi hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi?